Uhali gani mtazamaji wa Mbughi TV, karibu sana Mbughi TV tukikuletea taarifa kemkem za michezo. Bwana, leo katika pita pita zetu tumekutana na taarifa moja inayomhusu striker Smile Killer, huyu wanamuita Prince Dube ambaye ameandika barua ya kuvunja mkataba na waajili wake Azam FC. Sasa yamesemwa mengi na akihusishwa na miamba ya Kariakoo, Yanga pamoja na Simba, lakini yeye mwenyewe Dube amesema sababu kwa nini anataka kuondoka Azam, na akasema kwamba mchezaji ni makombe. Alichokisema Dube, amesema kwamba anatamani akiwa kwenye kiwango bora acheze angalau fainali, apate makombe akiwa katika umri mdogo, angalau afike mbali kimafanikio ya kisoka na kutengeneza historia yake. Lakini hii watu wanasema kwa Feisal ilikuwa tofauti, kwa sababu Feisal yeye alichagua pesa na sio umaarufu. Sasa mtazamaji, tukamsikilize Dube hapo uje uniambie maoni yako ni yapi. Je, tunataka umaarufu au tunataka pesa?
Every player wish to play final. So I'm happy, like now it's my third season. I haven't played in a final. So for me, it's a big thing, going to final. I just want to do my best and hope that when I get to the final, we can win it as a team.
Usisahau kusubscribe na kulike na kutufollow Mbughi TV kwa ajili ya taarifa nyingi nyingi zaidi. Naitwa Peter Charles.